Bongo 24 The House for exclusive interviews tuko zetu hapa Mlimani City katika usiku wa tamthilia ama movie ambayo itakuzinduliwa hapa, tutakuja kuiona hapa na tuko live kwa ajili ya hilo swala. Niko na mabrother hapa Ringo, tuzungumze naye mawili matatu hapa, tuambie ujiaji wake hapa na kwa my brother.
Bwana, tunashukuru Mungu. Mimi ni mzee wa kumshukuru Mungu siku zote. Kwa hiyo ndio maana nasema Mungu mkubwa kwa neema yake. Kuna watu walitamani kuiona siku ya leo hawajaiona, sisi tumeiona. Sio kwamba sisi ni watakatifu sana mbele za Mungu, si kitu, bali ni kwa neema yake. Yeah.
Bwana, tuko hapa kwa ajili ya jambo la game hapa. Kuna nini kwa leo?
Bwana, hapa kuna uzinduzi wa filamu kama unavyoona. Umeshaona bwana eh? Kwa hiyo na sisi tumealikwa kama hivi, kwa hiyo tunataka tuione ndo tuseme chochote. Kwa sababu huwezi kusema chochote kwa sababu sharti la bungo lazima ulikate ule, huwezi kulisifia tu kama hili tamu au chachu. Kwa nataka tuone.
Sahihi kabisa.
Na
Sema nimeona tangu ndoa tamu kidogo vikaunda vini.
sana, napendeza sana. Nimepita huko watu wengi walikuwa wanakuja nyuma. Wakajua labda mbunge wanataka maokoto, wakageuka ndo wananiona mimi.
Kumbe wewe Master Chief. Mambo yanaenda lakini.
Tunashukuru Mungu bwana, tunapambana. Mungu ni mwema kwa kweli.
Bwana, kwanza poleni bwana, tasnia ya comedy imepata pengo jioni ya leo. Tumepata taarifa za kuondokewa kwa Pembe, kidogo pengo kubwa sana kwenye industry.
Ni jambo kubwa kwa sababu ni wazee wetu ambao tunawategemea sana kiushauri. Umeelewa? Hata kwa matatizo tunawategemea sana. Wanasema jambo bila wazee haliendi. Kiukweli ni pigo kubwa sana katika tasnia yetu ya comedy na hata tasnia ya Bongo Movie kwa ujumla. Mmempoteza mtu muhimu sana kiukweli. Ni mzee wetu sana, ametubeba sana sisi. Uongo zambi. Yeah.
Wewe unakumbuka amekubeba kwenye lipi kwenye industry yako, kwenye ukuaji? Kwa sababu tukiangalia kiuhalisia, Ringo wewe kwa marehemu Pembe wewe ni mdogo sana kwa.
Mimi amenishawahi kunisaidia, kuna sinema yangu inaitwa Four Twins. Amenisaidia, amecheza mule, lakini pia tumekutana kwenye sinema tofauti tofauti zamani, na uwaga mara nyingi sana walikuwa wananipa ushauri sana, hasa kwenye ile lafuzi nilikuwa naitumia ile la sana, ndio walikuwa wanaipenda sana yeye na mzee Senga walikuwa wanaipenda sana, walikuwa wananipa ushauri sana sana, usije ukaiacha ina nini. Kwa hiyo ni wazee wetu ambao tunawapenda, ndio maana nikasema kuna pigo kubwa sana.
Kumbe ile Four Twins ile alihusika mzee bwana.
Alikuwepo mule. Alafu nashukuru Mungu pia niliandika mimi mwenyewe. Ndio.
Na uzuri ni kwamba comedians mna chama chenu kile umoja na nini. Pengine kuna taarifa zozote labda alikuwa anaumwa labda au nini?
Taarifa hiyo kiukweli hata mimi imenishtukiza kwa sababu mimi amenipigia mtanga leo usiku huko, inaonekana msiba umetokea usiku. Umeelewa, sijui amefariki usiku huu. Na mimi naona sasa hivi kuna changamoto kama unavyojua siku hizi watu mitandao wanatumia vibaya, umeelewa eh? Pengine waliofia labda ile kuweka public, watu siku hizi unajua kidogo tu mtu kaumwa msanii wanaanza kuzianika mara kafa mara kafa, labda pengine waliofia vitu kama hivyo. Yeah, ndio maana imekuwa kama hivyo kimya kimya hivi. Watu wanaogopa siku hizi, watu wanatumia mitandao vibaya sana kiukweli.
Ila hakukuwa na taarifa za ugonjwa wala nini.
Kwa kweli sikuwahi kusikia hivyo. Sikuwahi kusikia yani. Naam.
Kwa hiyo kwa mazingira ambayo alikuwa anaishi Pembe, labda tayari mshandaa mikakasi ya kumstiri labda.
Kuhusu taratibu, si ndio manake? Mimi nadhani ni kesho, kwa sababu kesho nadhani tutatokea pale mapema, kama mimi nitakuwepo mapema pale. Nadhani taratibu zote zitakuwa pale. Lakini mimi naamini lazima mazishi yatakuwa kesho kwa sababu mzee wetu ni Muislamu. Kwa hiyo lazima taratibu zitakuwa kesho.
Sema utakuwa wapi?
Yombo pale kwake pale. Yombo.
Mkiwa kama wasanii mnaenda kama uwakilishi wa kwake. Kipi tutarajie tuone wasanii mtaweza kukifanya kwa ubora na kwa uzuri zaidi kwa ajili ya kumstiri akiwa kama kaka yenu katika tasnia, kwa sababu tunahofia yale maneno ya kwamba labda hakuwa labda marehemu anaishi kwenye mazingira mazuri, au labda marehemu sijui usanii wake kidogo alikuwa anaonekana yuko vizuri na kina Ringo sasa yuko vizuri, lakini mbona mazingira yake ya kwao na nini na nini. Kipi mtaamua nyinyi mkifanya kama tasnia kumheshimisha?
Mimi kiukweli mimi ni mdogo sana, niseme tu ni bado ni mdogo sana. Wapo wakubwa wetu, wapo viongozi. Mimi nadhani watalizungumzia hilo wao, nisilisemee mimi, unajua eh? Kwa wapo wakubwa watalizungumza. Yeah. Kila kitu kitakuwa sawa naamini.
Ilikuwa ni combination nzuri kati ya yeye pamoja na Senga. Tayari pengo lishakatikana katikati hapo, Senga anaenda kubaki mwenyewe pia. Kitu gani unakikumbuka katika tasnia yake, labda kama mshe mwigiza pamoja kama ambavyo umesema, lakini unamkumbuka sasa Pembe? Da, hii sasa ndo unamkumbuka Pembe.
Kwa mengi tu, kwa mengi tu. Kwa mengi tu namkumbuka mzee wetu, ni msanii mzuri. Mimi niseme tu kwa kakangu Senga, Mungu sasa hivi ampe moyo wa uvumilivu. Unajua ukiwa na mtu wako wa karibu kama hivyo kaondoka, da ni jambo, ni mtihani sana, unajua eh? Lakini mimi na imani kwa sababu Senga ni msanii mzuri mkongwe, na marehemu Mzee Pembe alikuwa msanii mkongwe mzuri. Mimi naamini Senga bado ana uwezo mkubwa sana. Bado mimi naamini ataendeleza gurudumu, hamna shida yoyote.
Mungu ailaze roho ya Marehem Pembe pahali pema peponi. Amin. Sasa kakaangu bwana, leo tuko hapa, lakini kubwa zaidi jana kulikuwa kuna mambo ya tuzo tuzo, lakini natumai ulifuatilia chochote.
Jana sikubahatika kwa sababu nilikuwa afu tuzo zenyewe nimeona kama zimekuwa kimya kimya hivi eh.
Jambo lilikuwa la mchakato kabisa.
Mimi upande wangu jana nilikuwa nimeangalia sana mpira, sikufuatilia tuzo, uongo zambi. Ila nimeziona tu pale Instagram.
Yaani
Japo sijaingia in deep kuzikagua bado. Lakini nilisikia Chino amepata tuzo. Basi zitakuwa zimetenda haki.
okay, sasa umepata.
Chino si amepata? Kwa hiyo atakuwa ametenda haki na imani hivyo.
Kumbe faraja yako ilikuwa ni kumuona sana Chino amepata tu.
Si anafanya vizuri. Anafanya vizuri. Ndio maana nasema basi watakuwa ametenda haki. Kama kapata kweli watakuwa ametenda haki.
Kuchukua msanii bora chipkizi.
Ametenda haki. Wametenda haki.
Kwa inapaswa iende kwake.
Niwapongeze, yani wametenda haki. Ingekuwa hata kama mimi nipo ningempa msanii bora moja kwa moja.
Bwana. Unahisi Chino ana deserve hivyo eh?
Sana. Unajua kwanza mimi marehemu Mzee Majuto alishakuniambia kauli moja, akasema star yoyote lazima uwe na nidhamu. Kama wewe una nidhamu sio star. Umeona? Kwa hiyo Chino ana kila sababu, hivyo vitu vyote anavyo, na maana ana nidhamu. Pia unajua ana upendo kwa jamii inayomzunguka. Umeshanielewa sijui? So mtu akona kona hivi. Kwa hiyo ndio maana anasema ana kila sababu ya kupewa tuzo. Kwa sababu huwezi ukawa unapewa tuzo tu kama huna nidhamu. Umeshanielewa? Unampaje tuzo mkali wenu?
Kwa nini mkali wetu?
Ana nidhamu. Wewe unamwona yuko sawa yule.
Ila ukiachana Chino, wasanii wako gani ambao labda umefurahia kumuona amepata tuzo labda au hujafurahishwa kuona nani hajapata?
Nimesikia Alikiba amepata, nimesikia Diamond amepata. Ni kweli ndio wasanii wanaofanya vizuri pia wanawakilisha. Kama Diamond naona anatuwakilisha mpaka nje ya nchi huko. Kwa hiyo wana kila sababu ya kupata tuzo. Ndio hao wanaofanya vizuri sasa hivi. Sijajua kama wakina Harmonize nao kama wamepata au vipi.
Pata.
Basi Mungu awabariki.
Sasa imetokea sintofahamu, eti wanasema tuzo eti wamebalance. Kwa nini msanii bora wametoka mara mbili, eti msanii bora huyo huyo Marioo, msanii bora tena huyo Diamond, mara kwa upande wake msanii bora huyo Zuchu, msanii bora huyo Nandy. Eti tutakuwa amekosea hapo.
Yaani hiyo ndio nimeisikia hapo kwa mkali wenu. Ni kweli hiyo ni changamoto. Kwa sababu kama mimi ninavyofahamu sijui, lakini kwa akili yangu ndogo najuaga labda kama mimi ni msanii bora, mimi sinatakiwa niwe peke yangu msanii bora wa kiume. Si ndio hivyo inavyokuwa? Kwa hiyo inakuwaje umepata watu wawili? Umeshaelewa hilo? Kweli hapo limetumika kosa, lakini siwezi, mimi akili yangu ndogo, lakini na imani hapo kama limetumika kosa kidogo. Hilo ni kosa. Mimi naamini msanii kama wa kike anatakiwa msanii wa kike bora mmoja anatoka na msanii wa kiume anatoka mmoja bora, ndio ninavyofahamu mimi hivyo.
Hivi mfano wewe kwa hupo kwenye tuzo ambao unatakiwa ushiriki, mtajie watu wako watatu wa muhimu ambao wanaweza kukuwakilisha kuchukua tuzo.
Yaani kama mimi
Upo kwenye tuzo labda mfano zimeandaliwa tuzo Mwanza au uko Dar es Salaam labda mfano, au uko hapo hapo Mwanza, lakini kuna udhuru kidogo, unahitaji zile tuzo, kuna mtu wa kuwakilisha. Nitajie watu wako watatu wa muhimu hawa wanaruhusiwa kwenda kupokea tuzo yako.
Masantula, umeona bwana eh? Mkali wenu, Tin White, wao wanaweza wakanipokelea tuzo na ikafika salama.
Kidogo kumekuwa kuna mashaka mitandaoni, umemwona yule mdada yule malaika alienda kuchukua tuzo ya Harmonize, watu imekuwaje tena?
Unajua wabongo hawaishi kuongea, wabongo wanaongea sana. Yaani wabongo huwezi kushindana nao hata siku moja. Yaani wabongo huwezi kushindana nao.
Kwa hiyo wabongo washazoea, wabongo watu wa kuongea basi. Umeona?
Ukiwa kama bwana harusi mwaka huu umeoa, labda tutumie nafasi hii.
Tayari.
Usiniambie.
Watu wafupi tunachelewesha sisi.
Bwana Ringo.
Zamani. Ujue kuna kipindi, unajua mimi nilikuwa napenda sana somo la science. Na ukiwa mwana science unakuwa kama unaoteshwa mambo ya maono maono hivi. Nishakuoteshwaga kisayansi wakati natafuta tafuta mimea. Unajua unakuwa mwana science unakuwa kama mganga wa kienyeji. Nishakwambiaga mtu mfupi waga na mbegu za haraka mno. Yaani nimesababisha bwana.
Kwa tunategemea anko hivi karibu.
Tayari, hivi karibuni tu. Tutaitana, nitafanya, Mungu akiniwezesha nitafanya jambo kubwa kidogo.
Baby shower fulani.
Ile inakuwa kama nani tu. Nitafanya jambo kubwa.
Basi hongera yako bwana.
Bwana, asante bwana. Tayari.
Bwana, mimi nifarijika kuzungumza na yeye mpaka kati.
Tayari.
Ringo. Bwana Ringo tayari bwana. Kama ambavyo umesema tutarajie anko this soon tunaweza tukampata hapa. Tuko Mlimani City Bongo 24 kwa ajili ya kupa updates na exclusive zote ambazo zinapatikana hapa. Ciao.